Bana, wape kijimambo kingine kilinitokeaga Kinondoni. Kijimambo kilinitokeaga Kinondoni. Kinondoni pale pale. Kinondoni pale palikuwa panaitwa Mango Garden. Nimetoka zangu Sinza enda mpaka Kinondoni wafata ilikuwa show ya Twanga Pepeta. Kinondoni pale Mango Garden. Fika bwana pale debe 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 debe, ruka debe, piga nini hivi. Sasa siku hiyo ilikuwa ni promotion ya kinywaji fulani hivi cha bia. Promotion hizi zile, ukisikia promotion promotion kweli, wazee wa promotion ya vinywaji wanaelewa. Basi naambiwa piga piga, yani hiyo hii story hii kijimambo kilinitokea, ndio utaelewa sasa kwamba hivi vinywaji tunavyokunywa hivi time inabidi tuwe makini kweli. Mimi nimepiga zangu drink, nimepiga zangu drink. Sasa katika promotion kuna kuwaga na wale wadada wa kucheza, wale wadada wa promotion wanakuwaga wazuri wazuri, unakuta hiyo kampuni ya kinywaji inatafutaga mademu fulani, yani unaona pisi. Basi pisi moja nikaielewa bwana, ruka debe ruka debe ruka debe, nikaielewa kinoma ile pisi, sitasahau pisi, yani kuwa na vadi, yani ana nyama hatari. Basi nini leo hiyo pisi nikaipa kinywaji, nipa kinywaji huko anapiga kazi nini nini, nikamwambia bwana, unafunga saa ngapi? Yani hizo promotion zenu unafunga saa ngapi? Ah bwana, hapa ukimaliza Twanga tu si tunamaliza, tunafunga, tunaondoka. Kwa hiyo vipi, naweza tu tukaondoka wote fresh tu, haina noma ile. Ah, poa. Basi kwa nakumbuka ilikuwa washikaji niliwakutia pale pale tu Mango Garden. Pisi ikamaliza kazi ya promotion. Haraka ikaenda kachange nguo zake, nguo zile za ma uniform yale ya promotion ya kampuni ya kinywaji. Nifuate sasa, kapiga tight, piga sio na top, fuata, piga tena, piga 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 piga. Kaambia bwana, sasa hapa Kinondoni kama hapa kiki nani, yani pashakuwa bendi sishaisha, wenzetu Billicanas. Sasa baba nikachukua zangu taxi Billicanas, wow, Billicanas. Demu naambia bwana vipi sasa, kwa vile mimi najulikana, mimi nilikuwa nikienda Maisha Club Billicanas, mabegi yangu nilikuwa naachaga counter, kwa hiyo ilikuwa iko safe kabisa. Naondoka narudi, kwa sababu yao wanajua tu bwana Choka kaingia, napiga picha nini, kwa hiyo begi lake aliweka fresh. Kwa hiyo nimefika counter, napiga bwana, begi la mama yenu hilo, ah fresh ya, tukaingia ndani, ruka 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 ruka, cheza. Sasa ile siku nakumbuka nilitoka kama saa ngapi? Saa 9, sababu saa 12 nilichomoka. Sasa naenda huko demu nini, nikaondoka naye tafuta lodge yangu ile ile maeneo yetu Kijitonyama kwenye chimbo langu. Basi demu nikaenda naye bwana, fika nini, demu fresh, kaoga nini, ha bana, nimepiga sijui hata nimepigaje, na mpira sikuvaa. Ona shughuli, mpira sikuvaa ndugu zangu. Sasa hiyo siku napiga, yani naamka ile saa 12, saa 1 asubuhi niende kukojoa. Bwana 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 bwana, shughuli ndio ikaanzia hapo. Boksa imekuta chafu, inatoa vitu meupe, kujiangalia na kuta vitu vyeupe bwana. Kumbe ndo nimepata gono. Ndo mara yangu ya kwanza toka nazaliwa kupata kitu kinaitwa gono. Niliogopa sasa, bwana gono, Si ndio moja ya maambukizi ya ukimwi, si kitu gani? Ile 2010 sitasahau. Ile mpaka najua ilikuwa 2010 mwezi wa 8. Sitasahau mara yangu ya kwanza kupata gono. Sasa naingia bafuni natoka, yule dem kalala. Naambiwa naje hii kitu kila kikaa hivi imenasa kwenye box. Bwana weza mimi yule dem sikumwamsha, sikufanya nini. Nilichokifanya nikachukua 5,000 nikaweka mezani. Alafu mimi nduki nikatoka nje nikachukua taxi. Niko kwenye taxi nafanya. Yaani kila nikisema nishike suruali ile box ndani ni kama kutoa kama imeganda. Bwana yule dereva taxi kabidi nimwambie, bwana ndugu yangu, jana bwana nimegonga demu hivi kama nahisi kuna vitu sivielewi huko. Yule dereva taxi akaniambia, vipi? Ni uchafu unatoka kwenye nani? Nikamwambia eh. Ndugu yangu gono hilo. Aliwahi gono hilo. Yaani umepiga usiku wa jana wa kuamkia saa hizi asubuhi umeiona hivyo? Akawahi gono hiyo baba. Kabisa ndugu yangu hapa kama ni gono ndio inakuwaje? Ndio ukimwi au? Ambia hamna. Yaani hilo baba unalichomea sindano tu. Sindano moja tu unalichomea sindano, unapiga zako dawa au nini, kwisha kazi. Jamani nikamwambia sasa sikiliza. Vile tunaelekea zetu huku, wewe naomba niache nani? Niache pale Palestina pale. Niacha mpaka Palestina. Kufika Palestina naongea na nani? Bi picha inaanza, naona dokta, naomba niongee na dokta. Dokta nikaingia, bwana dokta, mimi na shida hii na hii na hii. Nikamwambia jana hiyo pole sana, hiyo bwana, hiyo ni gono hiyo. Kwa hiyo hamna namna. Kwa hiyo hapa choma tu sindano ya mshipa moja, mambo mengine yataendelea. Kuanzia siku hiyo nilivyochoma sindano na kugundua kwamba hii ndio gono, stori iliishia hapo, na sikutaka kusikia demo promotion. Pombe. Yaani nashukuru Mungu nimeiacha pombe. Hapana, pombe bana, pombe kiukweli najaribu kusema nakiri kwamba ilikuwa inataka kunipeleka kubaya. Na kubaya kwenyewe ndo huku kwamba nilikuwa yani mimi nikinywa zinahamia kwingine. Tena sana vijana wenzangu, tunyweni kwa ustaarabu. Mimi unywaji wangu nilikuwa nakunywa, sipendi mtu mwingine anywe kabisa.